Wachana naye. Wachana naye. Shule gani hiyo?
Kanyuru.
Ka?
Kanyuru.
Kanyuru. Kanyuru.
Tulikuwa nyumbani kwetu, mimi, huyu msichana Mercy akakuja akaniambia nimpeleke Marima. Kuna kitu anataka kuendea. Sasa vile tulienda tukafika Marima hapo stage, ndo tulipatana na huyu kijana anaitwa Eric akatuambia Ken ako home. Tukuje tupatane na yeye. Vile tulifika tukapata Ken, na huyu msichana akapotea. Sasa ndo tulikuja na huyo Ken akaniambia nikuje hapa tumpigie simu tuone kama atapatikana. Tukampigia simu hatukumpata. Sasa ndo akaniambia leo atanitafutia transport niende nyumbani. Ken. Sasa vile ilifika leo nikamwambia nipe transport, akaenda akatafuta pikipiki. Alafu nikamwambia juu alikuwa amenipelekea simu yangu kwa moto, kwanza aendee simu. Sasa akiendea hajarudi hata sasa. Kulikuwa watatu, tulikuwa mimi na Ken na huyo kazini yake Eric. Sasa walikuwa wanalala kwa bed na mimi kulikuwa na mattress ingine nalala hapo chini. Eric alisema ameenda job, lakini Ken alisema ameendea simu yangu.
Kwa majina naitwa William Kenya na nyumbani ni Chera. Saa huyu mchana ni mtoto wangu. Venye alitokea Sunday, akasema anaenda kwa rafiki yake hapo, hakurudi. Tukakaa tukamkosa jioni. Sasa ilipofika asubuhi, tukaanza kufikiria ni wapi. Tukatumana kwa shosho yake, akakosekana. Tukatumana kwa shosho mwingine, akakosekana. Sasa nikaanza kufikiria, kamuuliza mama, sasa huyu mchana anaweza kupatikana wapi? Nikatoka tokea, nikasikia waliona na pikipiki wakipita. Sasa nikaanza kufikiria tu, nikaanza kufikiria tu. Nikaambiwa waliona wanapita saidi ya Marima. Nikapigia huyu ni kama anko, nikamwambia anko, kuna kitu nataka tusaidiane. Yeye anakaa kwa Marima. Sasa nikamwambia lakini nitakuelezea asubuhi vizuri. Sasa nilipoulizia vizuri nikasikia wako hapa. Ndio sasa nimpigia asubuhi nikamwambia sasa mimi nakuja. Ndio nilikuja tukasikana na yeye tukakuja mpaka kwa sifu. Sifu akatuelezea mali yuko. Akatuambia ako tunaita akatuambia ako Keganguru. Tuende pale. Tukaenda Keganguru. Ndiye alitutuma kwa polisi. Kaenda akatuambia mkienda kwa polisi mseme ni mimi ni nyinyi, sasa mtahudumiwa. Sasa tukaenda kwa polisi tukahudumiwa, ndio unaona sasa tunakuja bali hata mpaka kwa mahali huyu mchana amefungiwa. Ombi langu sasa, naomba serikali, sababu niko nasikitika sana. Msichana anafungiwa kwa nyumba, ni msichana wa shule form 4 na anafungiwa kwa nyumba tu, ni vijana siku 4. Sasa naomba serikali ifuatilie kupatikana na haki yake, sababu hakuna kitu inawezekana msichana siku 4 anafungiwa kwa nyumba, mtoto wa shule, kuna corona. Hatujui sasa kama corona ako na corona ama nini. Tujue amepatikana na mgonjwa mwingine na ni mtoto wa shule. Sasa tunaomba serikali wakati huu wa corona, kama hii wa corona, watoto wako nyumbani. Sasa wasipofuatilia hii maneno ya watoto wasichana, mtu akiripoti kitu kama hii wafuate, si wapuuze, sababu wakipuuza hawa vijana wanaacha kuhangaisha wasichana.
Sasa mimi ni baba yake hii Kawira, Catherine Kawira na Eric Mbabu, na baba yenyewe hayuko hapa, enyewe anaitwa Eric Mbabu Kaburu, Catherine Kawira Kaburu, na hii ni Zakayo Jafet, brother tu Kaburu. Sasa nashikilia boma, ona Hivyo tu. Na hao wote, Catherine Kawira, dakika yote tunakuwa nao hapa. Hata Eric Mbabu tunakuwa nao hapa, isipokuwa saa hii, siku hii ya leo. Lakini alinieleza jana atakwenda pahali. Sikumuuliza, si la kumuuliza unakwenda wapi. Msichana hata sijamuona na macho yangu.
Naitwa Dominic Muchiri, mimi ni cousin, na baada ya kupigiwa simu jana jioni na uncle ambaye ni William, alinijulisha kwamba kuna mambo anataka tuongee kidogo, lakini asubuhi ndio akanipigia akanieleza kwamba Joy alipotea siku ya Jumapili, nimsaidie, na amesikia kwamba ako Marima. Ndio maana tuliandamana moja kwa moja tukaenda kwa chifu, tukakuta hayuko, akampigia simu akasema ako Keganguru, tukaenda pale, akatuelekeza kwa polisi, tukaenda pale, ndio maana tumesaidika. Tungependa angalau serikali ichukue hatua yake ili tuone kwamba haki imetendeka wakati huu wa magonjwa mengi kama corona na magonjwa mengine. Sababu tumesikia kwamba msichana alikuwa analala kwa nyumba wakiwa watatu, hatuna uhakika mambo yaliyotendeka pale ni yapi. Kwa hivyo vijana wote watatu, yani msichana na vijana wawili. Licha ya kwamba msichana anasema kwamba alilala chini ya mattress, hatuna uhakika. Kwa hivyo hatua ichukuliwe kuona kwamba angalau wasichana ama watoto wa shule wamelindwa vyema na haki imetendeka kwa ambao wamevunja sheria.